Kwa majina naitwa David Aroni Mwazyunga, ni mwenyekiti wa bodaboda mji mdogo wa Mbalizi. Mimi pamoja na familia yangu tumejiandaa vyema kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili tupate fursa ya kwenda kuwachagua viongozi tunaokuwa tunawahitaji. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwaalika wanachama wote wa bodaboda vituo vyote katika mamlaka yetu ya mji mdogo wa Mbalizi ili wajitokeze kuanzia tarehe 11 wakajiandikishe wao pamoja na familia zao. Nitoe tu rai kwa wanachama pamoja na viongozi wale wa vituo, popote pale utakapopata tangazo kwenye vituo vilivyoainishwa na serikali kwenda kujiandikisha, basi tujitokeze ili twende tukachague, tupate viongozi ambao wanaweza wakatusimamia tunaowahitaji. Na tarehe ya kuanza kujiandikisha itakuwa ni tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20. Ni muhimu mno kila mmoja atambue umuhimu wa kupata nafasi ya kwenda kumchagua kiongozi anayemhitaji.
Naitwa Tausi Adriani Mwashala, naishi kitongoji cha Mbalizi, Mbeya vijijini, kata yetu hii ya Utengule Usongwe. Mimi binafsi nimejiandaa vyema kabisa, nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ambalo tunaanza kujiandikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20. Niko vizuri, naamini kwa sababu najua ni haki yangu. Nisipojiandikisha sitaweza kupiga kura. Hivyo langu sana sana ni kuwahamasisha wananchi wenzangu, twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura. Kwa nini nasema hivi tukajiandikishe? Ukijiandikisha ndipo unapata nafasi ya kwenda kuchagua kiongozi unayemtaka. Ukimchagua kiongozi unayemtaka utakuwa na uhuru wa kufanya mambo, kwa sababu usipojiandikisha utashindwa kumchagua kiongozi. Safari hii hatutatumia zile kadi ya mpiga kura. Zile kadi zinatumika uchaguzi wa mwakani 2025. Sasa hivi tunatumia daftari. Hivyo basi kuanzia tarehe 11 twende tukajiandikishe, na usisubiri tarehe 12. Watakapotangaza tarehe 11, wai asubuhi mapema, nenda kajiandikishe, kwa sababu la kesho hulijui. Tunasema mpaka tarehe 20, lakini umepata nafasi tarehe 11, nenda kajiandikishe ili uchague kiongozi unayemtaka akuongoze wewe. Huu ni uchaguzi wa kwetu sisi wa Tanzania, hivyo ni huru na ni wajibu wa wewe Mtanzania kwenda kujiandikisha na kuchagua kiongozi unayemtaka. Asante.